Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo Yanga Sports Club wana mikakati mikubwa hususan kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya kimataifa, yani ligi ya mabingwa barani Afrika, mara baada ya kujihakikishia nafasi hiyo kwa kuweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa Yanga Sports Club tunaona kwa upande mwingine, mara baada ya kutoa ubingwa huu, tunaona wameamua kuachana na kocha wao, ambapo kocha huyu anafahamika kwa jina la Miloud Hamdi, na mara baada ya kuachana naye kocha huyu tunaona kwa sasa amesajiliwa na klabu ya soka ya Ismaily inayoshiriki ligi kuu pale nchini Misri. Sasa fahamu Yanga Sports Club kwa sasa wameweza kuingia sokoni kwenda kumtafuta kocha mzuri, kocha ambaye moja kwa moja ataifikisha Yanga ile nchi ya ahadi ambayo kwa upande mwingine wamejiwekea kuweza kufanya vizuri katika soka la Kiafrika na kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kufanya mawasiliano na kocha mkuu wa klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast, akiwa ni raia wa Ufaransa. Hapa tukienda kumwongelea Julien Chevalier. Julien Chevalier ni miongoni mwa makocha ambao wametawala soka la Afrika na ni miongoni mwa makocha wa kigeni ambao wameweza kufanya vizuri katika bara la Afrika. Akiwa anatokea bara la Ulaya katika nchi ya Ufaransa, kocha huyu tunaona alijiunga na klabu ya soka ya ASEC Mimosas mnamo mwaka 2019. Hivi sasa tunavyoongea, huu ni msimu wake wa sita ndani ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas na amekuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri. Kocha huyu Julien Chevalier mwenye umri wa miaka 44 anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, ambapo kwa upande mwingine tunaona ana uzoefu vile vile na michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu amewahi kuongoza ASEC Mimosas katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila kusahau ana uzoefu mkubwa na michuano mizuri mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo msimu uliopita aliweza kushiriki mpaka hatua ya robo fainali akiwa na ASEC Mimosas, kisha kutolewa katika hatua ya robo fainali dhidi ya mabingwa ambao ni RS Berkane kwa kufungwa mabao 2-0 katika michezo miwili ambayo ilichezwa. Lakini kocha huyu ni mzuri ambaye anajua kutumia wachezaji kutokea katika timu za vijana, si muumini wa kusajili sana, yeye anachukua vijana na kuweza kuwakuza, na ni miongoni mwa makocha ambao wanajua kusoma mchezo ili aweze kupata matokeo chana. Na kingine kinachompa sifa huyu kocha huyu ni kwamba ana uzoefu mkubwa na soka la Kiafrika. Na kingine ambacho Yanga watakwenda kupata advantage kwa kocha huyu Julien Chevalier, raia wa Ufaransa, ni kwamba yeye mwenyewe pia anavutiwa kwa sasa kuja kufundisha soka la nchi ya Tanzania, kwa sababu alishahusishwa kujiunga na klabu ya soka Yanga kabla ya kina Sead Ramovic, Miguel Gamondi, kabla hata ya kocha anaofahamika kwa jina la Miloud Hamdi. Sasa ni zamu yake, huenda Yanga Sports Club wakaweza kumpa project ambayo kwa sasa iko mbele yake. Kwa upande wa kocha huyu ameweza kujitokeza hadharani na kusema kwamba iwapo atapewa nafasi ya kuja kukiongoza kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club, basi yupo tayari kwa ajili ya kuja kukinoa kikosi hiko, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa yenye vision kubwa, yani ina maono makubwa kimataifa zaidi. Kwa hiyo ye mwenyewe pia anajivunia kama atakuwa sehemu ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club, na ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki wengi barani Afrika. Kwa hiyo kama atakuwa sehemu ya kikosi hicho, basi Julien Chevalier atafurahishwa kweli kweli kutokana na ubora ambao Yanga waliokuwa nao kwa sasa barani Afrika. Kwa hiyo Julien Chevalier mwenyewe ameweza kuweka wazi dhamira yake kwa sasa ni kutua nchini Tanzania, hususan kuja kukinoa kikosi cha Yanga Sports Club kama kitampa nafasi. Hakika kama Yanga wakikamilisha dili la kocha Julien Chevalier watakuwa wamelamba dume kubwa, kwa sababu ni miongoni mwa makocha ambao wanajua kufundisha sana soka la Kiafrika. Ukiangalia makocha kudumu kwa muda mrefu kwa timu za Kiafrika ni ngumu, lakini imagine mpaka sasa ni miaka 6 yupo ndani ya klabu ya soka ya ASEC Mimosas akiwa ni kijana mdogo tu, mwenye umri wa miaka 44. Na kwa upande mwingine klabu ambazo nilifundisha ni ASEC Mimosas pekee kutokea katika bara hili la Afrika, bila kusahau kuifundisha klabu ya FC Sarastes ya pale nchini kwao Ufaransa ambayo inashiriki kwa sasa ligi daraja la tatu. Nini maoni, ni mtazamo? Je, kama ni mshabiki wa Yanga tuambie kwa upande wako, je, ni sahihi kwa Yanga kumwachia mikoba Julien Chevalier? Nenda eneo la comment kadondoshe maoni na sitakuja kuyasoma.